Mwanaume, Yesu atabaki kuwa mwanaume. Ndio maana Kanyambo kwenye mji wa Kahama nimechachamaa. Biashara niliyonayo ni watu watoke kwenye utumwa, watu watoke kwenye utumwa, watu watoke kwenye kulogwa, watu watoke kwenye kunyanyaswa. Ninayo mamlaka nimepewa na Kristo, na hiyo mamlaka si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Watanzania, ni kwa ajili ya wasio wa Tanzania. Bwana amenituma kama alivyomtuma Kristo. Yesu ameshuka ili waliofungwa waweze kuwa huru. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sikiliza kwenye kitabu cha Isaya, ndivyo maandiko yanavyosema. Kanyambo, niko hapa kwa ajili yako. Natamani kuona kicheko chako kinarudi. Natamani kuona furaha yako inakuwa timilifu. Natamani kuona kila siku na kuwa na mtu wa amani. Kwa nini kulia machozi? Huu ndio msalaba. Sikiliza asemavyo mwanaume. Kitabu cha Isaya sura ya 61 kuanzia mstari wa kwanza. Nazungumza habari ya msalaba, na Yesu ndivyo anavyosema leo. Yawezekana ulimjua kama mwana wa Mariamu, yawezekana ulimjua kama mtoto wa Yusufu, yawezekana ulimjua kama mtu aliyetoka kwenye kijiji cha Nazareti, yawezekana ulimjua kama Yesu, Yesu wa kawaida, lakini Yesu ni dawa ya maisha yako. Hivi ndivyo anavyosema. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma. Sikiliza Yesu anachozungumza. Msikilizaji wangu, kaa vizuri, naomba unisikilize. Haya ni maneno ya Yesu, na Biblia inasema neno la Mungu limehakikishwa mara saba, limegongwa muhuri. Unaposikia nalisoma ni pumzi ya Mungu, si kwa ajili yangu, lakini kwa ajili yako. Kwa nini leo unaendelea kuwa mtu wa kuteseka wakati nguvu ya msalaba ipo? Ulikalilishwa dini, hujawahi kuelezwa nguvu iliyomo ndani ya msalaba. Sikiliza anavyozungumza Yesu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga. Ona ili neno, ili kuwaganga, ili kuwaganga, ili kuwaganga. Amenituma Yesu. Hii ni business, unajua. Mtu aliyetumwa lazima awakilishe kile alichotumwa kwacho. Anasema amenituma, amenituma. Huyu Yesu amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Masaa haya naongea na waliovunjika moyo. Usipate shida juu ya huyo jirani yako ambaye wala ana time. Yawezekana na kinywaji mkononi mwake analewa, anaona maisha yako sawa. Huyo sina haja naye leo jioni, lakini jioni ya leo nina haja na wewe. Umevunjika moyo, liko jambo limetokea na ni siku ya nne leo limekuvunja moyo. Sasa sikiliza Yesu wakati umevunjika moyo, anasema Bwana Mungu amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Nazungumza na wewe uliyevunjika moyo. Amenituma Yesu, amenituma kwako mimi Kanyambo. Yesu amenituma, lakini yeye alitumwa na Baba, akasema Baba amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Mimi Yesu amenituma kwako ili kukuganga wewe uliyevunjika moyo. Yesu hujawahi kumwona, lakini unapolisoma neno lake, manake ni Yesu, ni sura ya Yesu. Neno lake ni sura ya Yesu. Anaposema nimetumwa kuwaganga waliovunjika moyo, hicho ndicho anachomaanisha. Na uona moyo jioni ya leo ni siku ya nne, moyo wako unauma. Siku ya nne, moyo wako unavuja damu. Sikilize Kanyambo, siko hapa kupiga debe, siko hapa kushindana kwenye redio, lakini mimi ni mjumbe wa Bwana, nimetumwa kwako. Moyo wako umevunjika, moyo wako umevuja damu, moyo wako unateseka, moyo wako umefika mahali umekata tamaa, moyo wako unavuja damu, moyo wako Moyo wako unavuja damu. Sikilize wewe ambaye moyo umekosa matumaini, moyo ulio na ugonjwa wa kufisha, ambaye moyo wako umevunjika, yako mambo ulitarajia kuyaona yanaleta matokeo kama ulivyotarajia, lakini mambo hayo yamekuja kinyume na matarajio. Leo umevunjika moyo. Naongea na wewe leo, umevunjika moyo, moyo wako umeshuka, umekata tamaa. Siku ya nne haujala, haujanywa, hata kuoga maji haujaoga, kila kitu unaona kichungu, moyo wako umevunjika. Haya ndiyo maneno anaongea mwanaume Yesu. Jicho lake ambalo halifichwi na kitu chochote, hilo limekuwa ni jicho maalum ambalo Yesu amenikabidhi. Jicho hilo limeona masaa haya. Wewe uliyevunjika moyo, iko neema ya mfalme Yesu Kristo na uona wema wake kwa ajili yako. Umevunjika moyo, anasema Bwana amenituma kwa ajili yao waliovunjika moyo. Moyo wako unauma, moyo wako unauma, haulali usingizi, umevunjika moyo. Mambo uliyoyatarajia yaje sawasawa na ulivyotegemea yamekuja kinyume. Leo moyo wako umevunjika, ni nani akugange? Uliotarajia watakwambia pole, leo wameweka vikao, wanasema tulijua, tulijua asingefika mbali. Wale uliotegemea wakutie moyo wameweka vikao, wanasema ngoja akome. Wale uliotegemea wakutie moyo wako mahali wametengeneza vijiwe, wako kwenye vigoda, wanacheka vicheko vya kibei, na hivyo vicheko vimekufikia. Leo moyo wako umeshuka. Acha wanadamu wabaki kuwa wanadamu, acha uliowategemea wabaki kuwa ni watu. Lakini Bwana amesema, baba na mama, ndugu jamaa na marafiki wanaweza wakakuacha, lakini mimi Mungu sintokuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Na uona mkono wake unapenya katikati ya giza, na uona mkono wake unapenya katikati ya mawimbi unayapitia, na uona mkono wake Bwana wangu unapenya katikati ya jambo gumu, na uona mkono wake unapenya katikati ya mateso, na iona neema ya Bwana inakunyanyua leo. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika, kama mambo yanabadilika, sio kama jana. Mambo yanabadilika, sio kama juzi. Mambo yanabadilika, sio kama mtondogo. Leo ni leo, na uona wema wa Bwana umekufunika. Nyanyuka wewe uliyevunjika moyo, tembea ione neema ambayo ulikuwa hujawahi kuiona ikifunika maisha yako.